إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، ويا أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, biauni llahi wa tawfiqihi wa iradatihi, ni kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala, kadhalika ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, kutujalia kuwa miongoni mwa wale ambao wanaosikiliza maneno na kuitika wito wa Allah tabaraka wa taala. Wa hakadha qala Allah tabaraka wa taala, na hivi ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na hivi ndivyo alivyosema Mola wetu Allah tabaraka wa taala akiwapa nasaha na kuwahusia waumini akisema ya kwamba enyi ambao kwamba mmemwamini Allah tabaraka wa taala, pindi mtakapousikia wito wa Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya kuielekea sala ya Jumaa, fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay', fanyeni haraka sana kwenda kumtaja Allah tabaraka wa taala. Acheni biashara, acheni kuuza, acheni kununua. Kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi lau mngelikuwa mnafahamu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala akiwapa bishara njema waumini ambao muda kama huu wameacha shughuli zao, biashara zao, majambo yao, wakaingia katika majumba miongoni mwa majumba ya Allah tabaraka wa taala. Lengo na makusudio yao si kujionesha, si kuonesha mavazi yao. Lengo na makusudio yao ni kuuitika wito wa Allah tabaraka wa taala na kwenda kutekeleza ibada ya Jumaa na kusikiliza khutba na yale mafundisho ya mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala kutujalia kuwa miongoni mwa watu Na siku ya Kiyama tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kutulipa malipo yaliyokuwa mema, na bora ya malipo ni Allah subhanahu wa ta'ala kutuingiza katika janna. Amma maudhui ya khutba yetu ya leo, sanastamiru bilkhutbati almadhiya, tutaendelea katika khutba ambayo ilikuwa imetangulia. Kunna natakallam anil maut, tulikuwa tukizungumza juu ya masala ya kifo. Tukazungumza sana juu ya masala ya kifo na watu kukumbuka kifo na kutafakari juu ya maisha ya akhera, maisha ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, maisha ambayo Allahu tabaraka wa taala anasema maisha hayo haitanufaisha mali, mali hazitamfaa mtu, wala watoto aliokuwa nao hawatamfaa chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa mtu ambaye ataelekea mbele ya Mola wake Allah tabaraka wa taala na moyo uliosalimika. Tunamuomba Allah subhanahu wa taala aisalimishe mioyo yetu. Qala Allah taala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tufahamuni ya kwamba almalu walbanun, mali na watoto, zinatul hayati dunya, ni mapambo katika haya maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatun, na yale yaliyobakia yaliyokuwa mambo mema, khairun inda rabbika, mambo hayo ndiyo bora mbele ya Mola wako tabaraka wa taala. Thawaban wa khairun amala, mambo hayo ndiyo bora mbele ya Mola wako tabaraka wa taala kwa thawabu, na ndiyo tumaini lililokuwa bora la kutegemea. Kama pana jambo mja wa Allah anatakiwa alitegemee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu ni matendo yaliyokuwa mema atakayoyafanya. Hayo ndiyo yatakayotarajiwa kwake yeye na atayatumaini kwake yeye yamuokoe siku ambayo Allah tabaraka wa taala anatueleza mali wala watoto havitakuwa na manufaa yoyote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nasalullah alafiyatu wassalam, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia vifo vilivyokuwa vyema kama watu wema na kama kifo alichokufa nacho Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Allah ta'ala, ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwa. Allah anatunadia na kutueleza ya kwamba pahala popote tutakapokuwa sisi kama waja wake tutaweza kufikwa na kifo. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa nyinyi katika ngome zilizokuwa imara sana, ngome imara, pana vizuizi, mtu afikirie huenda hapo malakul mauti asipenye. La, hilo jambo halitawezekana. Popote mtakapokuwa, i'lamu, fahamuni ya kwamba anna hunaka sayudrikumul maut, huko mtakapokuwa kifo kitakudirikini na kifo kitakupateni. Hakuna mtu ambaye ataweza kukimbia kifo. Qala Allahu ta'ala, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika hiko kifo ambacho mnachokikimbia, fahamuni ya kwamba kifo hicho mtakutana nacho kwa mbele, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba umauti aliutanguliza, kisha uhai ukafuatia. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ya kwamba amezidi kheri, tabaraka alladhi biyadihi almulk, amezidi kheri yule ambaye katika mikono yake upo ufalme wa Allah tabaraka wa taala. Naye Allah tabaraka wa taala ndiye Msamehevu, ndiye anayefahamu mambo waja wanayeyafanya. Alladhi, Mola ambaye khalaqa almauta walhayat, na hapo ndo mahali ushahidi na pakusudia, Mola ambaye ameyaumba mauti, kadhalika Mola ambaye ameumba uhai. Viwili hivi vimeumbwa vyote na Allah tabaraka wa taala, almaut walhaya, umauti lakini kisha uhai. Hivyo kama kuna mtu ataraji kwamba kuna makimbilio ambayo atayekimbilia akaepukana na kifo, afahamu ya kwamba al-amru alladhi la yumkinu, ni jambo ambalo haliwezekani. Kukikimbia kifo ni jambo ambalo haliwezekani. Wa nahnu na'lamu ayuha almu'minuna ibadallah, na sisi tunafahamu enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, lau ingelikuwa hii dunia ni ya kusalia na watu wake, pana watu labda dunia inawataka wabakie pamoja nao kwa hali zao na utukufu wao na daraja zao, lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, angelikuwa mjumbe wa Allah Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hayyan wa baqiya, huyo angelitakiwa awe hai mpaka leo na mwenye kubakia milele. Walakin aina huwa alyawm, lakini yuko wapi hivi leo? Yuko wapi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Aina al-anbiya'u, wako wapi mitume wa Allah tabaraka wa taala? Wako wapi baba zetu? Wako wapi babu zetu ambao walikuwemo katika hii dunia hivi leo hawamo? Wala yanfa'uhum, na wala hawanufaishi wao, illa bi'amalihim, isipokuwa kinachowafaa wao ni matendo yao walioyafanya na kuyatanguliza katika dunia yao. Wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Na hivyo ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba mwanadamu afahamu ya kwamba hakuna kitakachomsaidia baada ya kuondoka katika haya maisha isipokuwa ni yale matendo mema ambayo alikuwa ameyafanya katika dunia na yale aloyaacha yanaendelea kufanywa. Wa hakadha kama sahha fi alhadithi an nabii sallallahu alayhi wasallam, na hivyo ndivyo imesihi katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathi, pindi anapofariki na kufa mwanadamu matendo yake huwa yanakatika isipokuwa mambo matatu. Fadhakara minha, akayataja miongoni mwa mambo hayo ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, sadaqatun jariya, sadaka yenye kuendelea, ilmun yuntafa'u bihi, elimu yenye manufaa kwa elimu hiyo, au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye ana kawaida na kanuni ya kuwaombea dua wazazi wake. Haya mambo matatu la yanqati'u ayuha almu'minuna ibadallah, hayakatiki enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Lidhan alaina an natamassaka bihadhihi thalathati alumur, ni juu yetu sisi waumini waja wa Allah kushikamana na haya mambo matatu, na kila mmoja katika sisi tufahamu baada ya hapa tumewazika ndugu zetu, wanaofuatia ni mimi na wewe, na si kusema ni yule. La, idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lamu annaka ba'daha mahmulun. Mshairi anasema pindi utakapolibeba jeneza kwenda kulizika, yaani ndugu yako waelekea kumstiri katika kaburi, baada ya hapo sema, baada ya huyo ninayemstiri ndugu yangu, atakayefuatia ni mimi ndiye ambaye nitakayezikwa na kuondoka. Mazingatio, alibra, mazingatio si kuondoka, la, Mazingatio enyi waja wa Allah ni namna ambavyo tutakavyoondoka na vile ambavyo tumevitanguliza vitakavyotusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala. Qala al-Imam Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu: la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati qabla al-maut kana yabniha, fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Wallahu al-musta'an. Al-Imam Ali wa khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Imam Ali na khalifa wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, min alkhulafai rashidina, katika wale makhalifa waongofu, yaqulu, anasema: la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha, hapana nyumba ya mtu baada ya kifo atakayoiishi, illa allati qabla almauti kana yabniha, isipokuwa ile nyumba ambayo kabla ya kifo chake alikuwa anaijenga. Na hapa al-Imam hakusudii nyumba zetu hizi kwamba chumba na sebule, la, anakusudia nyumba kaburi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwerevu na mtu mwenye akili ni yule ambaye analijenga kaburi lake kabla ya kuliingia kwake. Hivyo tumefahamu nyumba bora katika majumba ya kukarabati na kusakafia na kuboresha alqabr. Hakuna vinginevyo ni kuyatengeneza na kuyaboresha makaburi yetu, kwani fa in banaha bikhairin taba maskanuhu, kama hiyo nyumba aloijenga ameijenga kwa mambo ya kheri, basi umekuwa mzuri ujenzi wake. Hiyo nyumba atakuwa amefanikiwa katika kujenga kwake. Wa in banaha bisharrin, na kama ameijenga kwa shari, khaba baniha, amepata hasara katika ule ujenzi wake. Maisha yake ya dunia hakushikamana na taa ya Allah, hakushikamana na mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakushikamana na kitabu cha Allah, hakujifunza Qur'ani, hakufahamu lolote katika dini yake. Ameondoka jinsi alivyoondoka tu katika maisha haya ya dunia. Na hilo hakuna ambaye anapinga ya kwamba pana siku tu lazima malakul mauti amtembelee na aichukue roho yake na aweze kupandishwa katika jeneza lake na kufukiwa katika shimo lake ambalo ni mwanzo wa maisha miongoni mwa yale maisha ya akhera. Kwa hivyo mazingatio tunayoyapata enyi waja wa Allah, al-istidadu ni kufanya maandalizi, kama yakulu shair, kama anavyosema mshairi, innal mauta as'abu ma nuwajihuhu wa nahnu la natakhayalu alhayati biduni ahibbaina wa binnafsi alwaqti innal mauta alayna haqqun idhan yajibu an nakuna daiman ala alistidad limuwajahatihi wastiqbalihi bi'a'malina salihah التي أوصانا الله بها كالصلاة والصيام والصدقات وأهل ما جرى. Anasema innal mauta as'abu ma nuwajihuhu, hakika kifo enyi waja wa Allah ndio kitu kigumu sana ambacho tunachokielekea. Kama pana hali mtu ambayo amewahi kufikiwa nayo ikawa ni hali ngumu, basi afahamu hajawahi kukutana na hali ngumu kama hali ambayo mja wa Allah anakutana nayo katika hali ya kifo chake. Innal mauta as'abu ma nuwajihuhu, hakika kifo ndio kitu kigumu sana ambacho tunachokielekea. Kisha akasema wa nahnu la natakhayalu alhayati biduni ahibbaina, na sisi wanadamu kanuni ya maisha tulivyojiwekea hatuyaoni maisha kuwa ni mazuri pasina ya kuwa na vipenzi vyetu. Yani mwanadamu haoni maisha haya ni mazuri, bali paka awe na mke mzuri mashallah, familia nzuri, Ana nyumba, ana kipando, ana magari, ana mashamba. Basi hapo mwanadamu maisha yake anayaona yametaradadi, unamuona ananyiritika katika mgongo wa ardhi, anapendeza. Wa binafsi alwaqti, na muda huo nafsi zetu zinasema innal mauta alaina haqqun, kwamba kifo juu yetu ni lazima. Mwanachuoni mmoja anasema usiulize katika hii dunia kaifa dakhalta ila dunya, la tasal kaifa dakhalta ila dunya, usije ukauliza uliingiaje katika hii dunia, walakin isal kaifa kharajta, usije ukajiuliza kwamba katika hii dunia umeingiaje ingiaje, lakini wewe jiulize katika hii dunia unatokaje tokaje. Hapo ndo pa kujiuliza. Na hapa pia hata Waswahili wanatuambia shimo usilifikirie kwenye kuingia, jiulize wakati wa kutoka. Wa hakadha fi hadhihi dunya alfania, na hivyo hivyo katika hii dunia yenye waja wa Allah tujiulize kwamba tunatokaje, yani tunaondokaje katika haya maisha ya dunia, tusije tukajiuliza kwamba tumeingiaje. Dakhalta ila dunya biduni shay'in, uliingia katika dunia pasina ya kuwa na kitu chochote. Wasatakhruju min dunya, na kisha utatoka katika hii dunia biduni shay'in, pasina ya kuwa na kitu chochote. Kila mmoja tukiulizana, bodaboda, ulizaliwa na bodaboda? La, hapana. Aha, na wewe sijui fundi seremala ulizaliwa sijui na nini zile? Hakuna. Na wewe shekhe ulizaliwa na hivyo vitabu? Hapana. Vyote hivyo dakhalta, uliingia katika hii dunia pasina ya kuwa na kitu chochote, na hivyo hivyo utatoka na kuondoka katika hii dunia pasina ya kuwa na kitu chochote. Utaviacha vyote ulivyovikusanya katika hii dunia, na matendo yako yaliyokuwa mema ulioyafanya ndiyo ambayo utaondoka nayo. Kwa kumalizia na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alhadith sahih yaqul qala sallallahu alayhi wasallam yatba'u almayyita thalatha fayarji'u ithnani wa yabqa ma'ahu wahidun yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa 'amaluhu fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa ma'ahu 'amaluhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi anasema mwanadamu anapokufa mambo matatu yanamfuata: ahluhu, watu wake, una jamaa, marafiki, watoto, wote watafunga safari kuelekea katika makaburi yako. Lakini ulikuwa una mali, una magari, watu watapanda, ulikuwa na baskeli, pikipiki na vinginevyo katika mali zako zitakusindikiza huko kuelekea katika nyumba yako. Kadhalika na matendo uliokuwa nayo, imma alhasana, imma sayia, imma mema, imma mabaya, yote utafungamana nayo kuelekea katika kaburi lako. Mtume anasema fayarji'u ithnani, mawili yanarudi, watu watarudi, hakuna hata mtu mmoja ambaye atasema baba yangu nampenda sana nabaki naye katika kaburi hapa. Hakuna, wote wanarejea. Mali, hakuna anayesema tulimpenda mzee wetu tumwachie hii noa hapa kaburini, hakuna. Tumwachie si vitu fulani, hakuna. Vyote vinarejea, lakini matendo uliokuwa umeyafanya hayo ndo unabakia nayo na kusalia nayo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nasaha kama hizi na khutba hizi za Jumaa tuweze kuwaidhika na kukumbuka na kufahamu ya kwamba haya maisha ya dunia si chochote mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na tunapopata nasaha kama hizi tufahamu ya kwamba maisha haya ni mafupi na tufanyeni maandalizi ya kuelekea akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'ati al-kiram Abi Bakr as-Siddiq وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وجميع أصحاب رسول الله أجمعين والتابعين والتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان والحمد لله.